Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Kilimo nchini Tanzania Japhet Hasunga ameiagiza mamlaka ya mapato TRA na wataalamu wa kilimo katika vituo vya mipakani wahakikishe wanasimamia kikamilifu usafirishaji wa mazao na wanaweka takwimu sahihi za mazao yanayokwenda nje ya nchi, ikiwa lengo ni kuimarisha biashara za mipakani. Ameyasema hayo Jumamosi ya Julai 20 katika mkutano wake na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam alipokuwa akitoa taarifa kuhusu hali ya uzalishaji wa mazao.
Tunaagiza TRA na wataalamu wa kilimo katika vituo vyetu vya mipakani wahakikishe kwamba wanasimamia kikamilifu usafirishaji wa mazao na wanaweka takwimu sahihi za mazao yanayokwenda nje ya nchi, na hivyo kusaidia upatikanaji wa takwimu sahihi na tuweze kujua ni kiasi gani ambacho kimetoka nje ya nchi. Naomba niliweke wazi, hatujafunga mipaka na hatujakusudia kufunga mipaka, kwa sababu lengo ni kuhakikisha watu wetu wanaimarisha biashara za mipakani, lakini wafanye kwa kufuata taratibu zilizopo. Sisi tunafikiri kwamba chakula kilichoko hapa kwetu, kama kuna ziada, basi tuuze nchi za nje, tuwauzie wenzetu ambao wana upungufu. Fanya tathmini ya kina ya hali ya chakula na lishe mapema katika halmashauri zilizobainika kuwa na maeneo yenye viashiria vinavyoweza kusababisha upungufu wa chakula. Kwa hiyo hizo halmashauri lazima tuzifuatilie kwa karibu ili tuone kama kuna upungufu na tuweze kujiandaa kutoa msaada ule ambao utahitajika katika maeneo haya. Lakini tatu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na bodi tatu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanatarajia kuanza ununuzi wa mazao ya chakula kutoka kwenye maeneo yenye ziada ili waweze kununua kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Pale ambapo itaonekana kuna upungufu, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kuweza ku.
Ameitaja mikoa inayotegemea kuwa na upungufu wa chakula kutokana na ukame.
Lakini la pili ni kufanya tathmini ya kina ya hali ya chakula na lishe mapema katika halmashauri zilizobainika kuwa na maeneo yenye viashiria vinavyoweza kusababisha upungufu wa chakula. Kwa hiyo hizo halmashauri lazima tuzifuatilie kwa karibu ili tuone kama kuna upungufu na tuweze kujiandaa kutoa msaada ule ambao utahitajika katika maeneo haya. Lakini tatu, Wakala wa Taifa wa Hifadhi ya Chakula pamoja na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko wanatarajia kuanza ununuzi wa mazao ya chakula kutoka kwenye maeneo yenye ziada ili waweze kununua kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Pale ambapo itaonekana kuna upungufu, basi tuweze kuhakikisha kwamba tunakuwa na chakula cha kuweza kupeleka maeneo haya. Jambo la nne ni kuimarisha mfumo wa upatikanaji na usambazaji wa pembejeo za kilimo ikiwemo viuatilifu, mbegu na mbolea, kwa sababu tuliona hata katika changamoto tulizokuwa nazo katika baadhi ya maeneo pembejeo hazikufika kwa wakati, na wakati mwingine katika baadhi ya maeneo mbolea zilikuwa zinauzwa kwa bei ya juu, wananchi wengi hawakuweza kumudu zile gharama za kuweza kununua zile mbolea, na wengine waliacha kabisa kutokulima kwa sababu waliona hamna masoko ya mahindi, hamna nini, wakaamua kukata tamaa, wakasema sasa hatulimi tena. Kwa hiyo hizo ni changamoto, lakini tunaona sasa lazima tuimarishe huu mfumo wa upatikanaji na usambazaji wa pembejeo. Lakini jambo la tano, tunaagiza TRA na wataalamu wa kilimo katika vituo vyetu vya mipakani wahakikishe kwamba wanasimamia kikamilifu usafirishaji wa mazao na wanaweka takwimu sahihi za mazao yanayokwenda nje ya nchi, na hivyo kusaidia upatikanaji wa takwimu sahihi na tuweze kujua ni kiasi gani ambacho kimetoka nje ya nchi. Naomba niliweke wazi, hatujafunga mipaka na hatujakusudia kufunga mipaka, kwa sababu lengo ni kuhakikisha watu wetu wanaimarisha biashara za mipakani, lakini wafanye kwa kufuata taratibu zilizopo. Sisi tunafikiri kwamba chakula kilichoko hapa kwetu, kama kuna ziada, basi tuuze nchi za nje, tuwauzie wenzetu ambao wana upungufu, na kama wenzetu nao wana kitu ambacho sisi
Amesema tathmini iliyofanywa na Wizara ya Kilimo Mei hadi Juni 2019 kuhusu hali ya uzalishaji wa mazao ya chakula kwa msimu wa mwaka 2018-2019 inaonyesha kuwa hali ya uzalishaji itafikia tani milioni 16.4, ambapo nafaka ni zaidi ya tani milioni 9 na yasiyo nafaka ni tani milioni 7.4.
Subscribe MCL Digital.